Si nilisimama hapa Murang'a nikawaambia nitapanga kilimo? Ni kweli ama si kweli? Bei ya mbolea 2022 si ilikuwa 7,000? Leo bei ya mbolea ni 2500. Mimi nilisimama kwa hii kiwanja nikawaambia watu wa Murang'a, nitapanga mambo ya affordable housing, nitapanga mambo ya masoko na tutapanga hostels ya vijana wetu. Today I stand here in the middle of Murang'a kusema serikali ya Kenya, huyu Alice Wahome akiwa ni waziri wangu wa mambo ya housing, tumeweka bilioni 27 kwa mpango ya affordable housing, kwa mpango ya hostels na kwa mpango ya masoko ya watu wa Murang'a County. Murang'a hoye! Sikizeni watu wa Murang'a, sikizeni watu wa Murang'a, mimi nawaeleza ya kwamba I am ready to be held by my word. Yale nilisema hapa, mimi niko tayari kufanya mtihani mwaka ujao, kwa sababu ile affordable housing manyumba 6,800 inaendelea hapa Murang'a. Nimetoka hapa kwa prisons, hapo tunajenga nyumba 165 nimeanzisha leo, ghorofa 14 tutajenga hapo hapo. Vile vile tutajenga nyumba zingine 370. Makenji tumejenga manyumba kule, Maragua tunajenga manyumba kule, Mathioya tunajenga manyumba, kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni nini na dawa ya deni si ni kulipa. Hapa hapa Murang'a, mimi nimetoka hapa chini, hii soko ya Kayole, ni kweli ama si kweli? Si hii soko ya Kayole ilikuwa ya makaratasi? Leo hapa Kayole, hapa Murang'a town tumewajengea soko. Mimi natuma huyu deputy president akuja hand over next month, hiyo soko itakuwa imekuwa tayari. Neguo kana tiguo? Tuendelee ama tuendelee? Si nilisimama hapa Murang'a nikawaambia nitapanga kilimo, ni kweli ama si kweli? Bei ya mbolea 2022 si ilikuwa 7,000? Leo bei ya mbolea ni 2500. Ni kweli ama si kweli? Watu wa Murang'a, nilisimama hapa nikawaambia nitafukuza cartel wale wanasumbua wakulima wetu wa chai, wa kahawa, wa sukari na hata wale wa maziwa. Ni kweli ama si kweli? 2022 bei ya kahawa ilikuwa shilingi 50, shilingi 70 kwa kilo moja. Leo Kenya hii, kwa sababu tuliwafukuza wakora, tukaondoa macartel, bei ya kahawa leo kilo moja ni 100, 120, 130, 140 ikielekea 150. Na mimi nataka niwahakikishie bei ya kahawa itazidi na kupanda kwa sababu I know what I am doing. Nyinyi mnanielewa jameni? Tuendelee ama tuendelee? Watu wa Murang'a, mnasema tuendelee na kazi ama mnataka wale jamaa watuletee fitina na vitimbi? Mnasema tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Wangapi wanasema tuendelee na kazi jameni, watu wa Murang'a? Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Si ndio? Ama namna gani? Wale majamaa wanajaribu kushindana na sisi ni watu wa matusi mingi, kisirani mingi, hasira mingi, matusi mingi, lakini kazi hawajui, mpango hawana, ajenda hawana, sera hawana, mpango hawana. Ni kweli ama si kweli? Kwani nyinyi watu wa Murang'a mumewasikia ajenda ya hiyo watu? Mumesikia ajenda yao? Mambo yao watakuja hapa Murang'a, watasema mambo tatu. Watasema Kasongo one term must go. Sasa hiyo ni sera, hiyo ni sera ya kupeleka mtu mahali popote. Ati ile kazi kubwa wamefanya, ile ajenda kubwa mmesukuma.
Ati nikutafutia mimi jina ya Kasongo. Hata museme Kasongo mara ngapi, mimi nitajenga stadium Murang'a, mimi nitajenga masoko Murang'a, mimi nitajenga barabara Murang'a, nitaunganisha stima Murang'a, nitajenga hospitali ya Kenneth Matiba Murang'a, nitabadilisha Murang'a kwa mambo ya maendeleo. Neguo kana tiguo? Neguo kana tiguo? Ati Murang'a mnasemaje? Ati Murang'a mnasemaje? Ati Murang'a mnasemaje? Ati Murang'a mnasemaje? Hebu nione tutam ya watu wa Murang'a, nione tutam ya watu wa Murang'a. Sasa ndugu zangu, nyinyi watu wa Murang'a mko mbele sana. Hapa Murang'a tunajenga soko 25. Tumeweka pesa ya serikali bilioni 2.5, na soko hizo zote tumeanzisha tayari na inaendelea mbele. Tuendelee ama tuendelee? Hapa hapa Murang'a, Murang'a University, Michuki TTI na TTI zile zingine zote, tunajenga hostels ya hawa vijana wetu. Hostels tunazojenga Murang'a ni ya vijana 7,000. Saa hizi nimetoka hapa Kiharu Technical Training College. Pale nimeanzisha ujenzi wa manyumba 580 ya vijana wa Murang'a, Kiharu Technical. Pale tunaweka shilingi milioni 300. In the next one year, our young people, they are going to stay in decent accommodation in our TVETs, in our universities, and in our Kenya Medical Training Centers. Murang'a hoye! Murang'a hoye! Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Nilisema tutabadilisha NHIF. Niliwaambia tutakuwa na bima ya afya mpya ambayo haitabagua Wakenya. Tutakuwa na bima ya afya ambayo haitabagua wale hawana kazi. And today here in Murang'a, watu wa Murang'a 452,000 tayari wamejisajili ndani ya SHA. In the last one year, we have paid 2.2 billion shillings to mahospitali ya hapa Murang'a, kwa sababu tumesema hatutaki tena mwananchi auze shamba yake ama auze ng'ombe yake ama afanye harambee ama auze mali yake ati alipe gharama ya hospitali. Tunasema gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya SHA inayosimamiwa na serikali ya Kenya. Murang'a, tunaelewana ama hatuelewani bwana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mimi nawaambia wale majamaa, nyinyi mutaniuliza kwa maneno, nyinyi mutaniuliza na matusi na kiburi mingi, mimi nitawajibu kwa vitendo. Tutajenga hii Murang'a, mshangae. Murang'a hoye! Murang'a hoye! Tuendelee ama tuendelee? Nyinyi watu wa Murang'a, si nyinyi ndio mtaamua? Si kila mtu apimwe na kazi yake? Ule wa matusi atafutiwe ratili ya matusi apimwe, ama namna gani? Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaambie watu wa Murang'a, hakuna mtu atanitisha Murang'a hii. Mimi nimekuwa rafiki ya watu wa Murang'a na mimi nimepangana na watu wa Mlima vile mimi nilianza karibu miaka 20 iliyopita. Kuna watu wanafikiri ya kwamba watakuja kunipigia makelele, ati waniletee matusi, ati wanikejeli, ati nianze, ati nipoteze barabara. Mimi nataka niwaambie hawa watu, mnapoteza wakati yenu. Mimi na hawa watu wa mlima tuko pamoja, chanda na pete, na tunasonga mbele pamoja, na tutabadilisha Kenya tukiwa pamoja. Ama mnasemaje Murang'a? Murang'a hoye! Murang'a hoye! Tuendelee? Mimi niendelee na kuchapa kazi? Mimi nawauliza, mimi ni mtu mgeni hapa Murang'a? Mimi ni mgeni hapa Murang'a? Si nimekuja hapa mara nyingi?
Si tumejenga kanisa pamoja na nyinyi? Si tumejenga barabara pamoja na nyinyi? Si tumejenga masoko pamoja? Si tumeunganisha stima pamoja? Si tumesomesha watoto wetu pamoja? Hapa Murang'a High School si mimi nimejenga? Ni kweli ama si kweli? Sasa niwaulize wale ambao wanajaribu kushindana na mimi, wako na mpango yoyote mkiwapima? Kuna kazi yoyote wamefanya hapa Murang'a? Kuna hospitali yote wamejenga hapa Murang'a? Kuna shule yote wamejenga hapa Murang'a? Mimi nawauliza watu wa Murang'a, si nyinyi ndio mtaamua? Si mtaamua viongozi? Si mtaamua MCA, mbunge, governor, senator, women rep, mpaka rais? Si nyinyi ndio mtaamua? Nawauliza, siku mtaamua, mnaamua kiongozi kwa sababu ya sura ama kwa sababu ya kazi? Kwa sababu ya sura ama kazi? Kwa sababu ya matusi ama kazi? Kwa sababu ya vitimbi ama kazi? Kwa sababu ya matusi ama kazi? Si ni kazi ya kila mtu itamuokoa? Si kila mtu akuje na kazi yake? Ama namna gani, watu wa Murang'a? Si mimi William Ruto nitakuja kusimama hapa niseme kazi ile mimi nimefanya ya barabara, ya stima, ya soko, ya affordable housing, ya maziwa, ya kahawa. Si kila mtu aseme yake?